Watu 7 wamefariki katika ajali ya barabarani leo katika eneo la Sultan Hamud baada ya gari lao la huduma ya mazishi kugongana ana kwa ana na lori lililokuwa likitokea maeneo ya Mombasa. Kwingineko, halmashauri ya usalama barabarani NTSA imekuwa ikifanya msako katika barabara kadhaa za maeneo ya Thika na kaunti ya Kilifi. Nicholas Wambua anaripoti.
Haya ndiyo mabaki ya gari hili la huduma za mazishi katika eneo la Kalambini karibu na Sultan Hamud lililokuwa likisafirisha waombolezaji kwa mazishi huko maeneo ya Makueni. Inadaiwa dereva wa lori lililogongana na gari hilo ndiye aliyefanya makosa akijaribu kuyapita magari mengine kabla ya kugongana ana kwa ana kisha dereva kutoweka.
Roli ilikuwa inapanda, Nissan ilikuwa inateremka, ikakuwa sasa Nissan iko pande yake, roli ilikuwa inapanda. Sasa driver roli alikuwa anapanda akipanda akienda pande ya Nairobi. Sasa ile sasa driver kuja kushtukiwa roli akiovertake, akakuja akapata Nissan nayo ilikuwa imeshafika. Sasa ndio hapo ndio wakapatana wakagongana.
Watu 7 walifariki katika ajali hiyo, wanaume 4 na wanawake 3. Mkuu wa polisi eneo la Mukaa Zakaria Bitok amethibitisha idadi ya waliofariki. Dereva wa gari hilo la huduma za mazishi alinusurika kifo na kupelekwa katika hospitali ya Makindu.
The driver of the van survived and has been rushed to Makindu Sub-District Hospital in serious condition. The driver of the semi-trailer fled the scene to unknown direction.
Zakaria ametoa wito kwa watumizi wa barabara msimu huu kuwa makini kuepuka kuhusika katika ajali za barabarani.
We are actually appealing to the public at this moment in time to try to at least avoid overtaking.
Katika maeneo ya pwani, NTSA ilifanya operesheni ya kushtukiza katika barabara ya Kilifi kuelekea Malindi na kuwakamata mamia ya watumizi wa barabara hiyo kwa kukiuka sheria za barabarani.
Na reflector jacket. Na waambie wenzenu wale wanapita hapa. Haya, nenda lete.
Tawaeleza wote ambao wanaenda spidi wapunguze, na abiria ambao wanabebwa kupitia waambie madereva waende spidi dogo.
Madereva waliokamatwa watashtakiwa kwa kosa la kuendesha kwa kasi ya juu, kubeba abiria kupita kiasi, huku abiria wakishtakiwa kwa kosa la kuabiri magari yaliyojaa tayari. Kufikia tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2017, watu 2778 wamefariki katika ajali za barabarani. 3728 walihusika katika ajali hizo wamekuwa katika hali mahututi. Katika mwezi wa Disemba pekee, halmashauri ya usafiri NTSA inasema Wakenya 150 wamefariki barabarani. Halmashauri hiyo imeweka mikakati ya kupunguza ajali barabarani, hatua moja ikiwa ni kuwatahadharisha waendeshaji magari kutoendesha kwa mwendo unaozidi kilomita 80 kwa saa. Nicholas Wambua, KTN leo Wikendi, Nairobi.